Unajua sasa hiyo ubeste yenyu hapa town ya kukunywa pamoja, kuvuruga mafomu nani.
Si, kwani ubeste ni nini?
Oh, hiyo ndio ubeste.
Ubeste ndio ni kuniitia form, mimi nakuitia form zangu. Wewe unaniitia zako. Cognac si cognac tu.
Mzee, sasa tena unasikia unajiuma ulimi. Hey, this is the BarTalk Podcast. Master.
Wagwan.
Unaona nakuletanga mahali uptown kidogo nikutoe ushambani.
Kidogo unajua umeniambia ati leo twende tufanye BarTalk Le Decanter.
Yes.
Kwanza nikafikiria Le Decanter ni hoteli ama what's happening, cause history ya BarTalk tunafanyianga area kunauzwa drink. Unajua mimi mzee, mi najua wines and spirits. Najua pale kwa Shiro nini.
Sasa umeona mambo ni tofauti. Kuna mpaka meza hapa ndani mahali tunaweza ongea vitu za muhimu.
Very different. Pale kwa wines mzee ukikaa ndani hiyo ni kushikwa.
Wewe ni mwenyewe.
Miriamu inapak tu hapo kwa mlango na mnashikwa.
Yes. Today I would like us, unajua you recovered from COVID, si ati ulikuwa mgonjwa. Lakini najua COVID kuna venye ilikutandika kimaisha. You know you are my friend. I could see.
I never thought utasema hii story in public, lakini ni sawa tu.
Yes, so yes, I would like you to tell me some of the lessons that you learned.
Venye niliumia.
Unajua as personal lessons.
Yeah.
Wachana na hizi watu walisema ati oh, tulisurvive nini nini nini. Wewe kulingana na wewe, especially nataka tuongelee mambo matatu.
Yes.
Ya kwanza ni mambo ya pesa na kazi. Tuongelee mambo ya relationships.
Yes.
Na tuendelee mambo ya tatu, general overview about your life after COVID. Whether umeanza kufikiria vingine ama bado uko pale kwa ile matope. Yes.
You see, mimi ni Mkenya. Na COVID ndio ilikuwa experience ya kwanza kama hiyo. Nasikianga watu wakisema sijui kulikuwa na El Nino, watu hawakutoka sijui siku ngapi. Mimi sijai experience. What was it hiyo ni disaster ama ilikuwa nini?
Yes. It's a plague. Yes.
No, plague ni kama nini ile chura ya Bible bro.
No. Plague pia inaweza kuwa ni ugonjwa. Najua kizungu kidogo, najua inakuhengesha.
Pandemic.
Yes.
Sijawahi experience kitu kaa hiyo. So as a normal Kenyan, of course we don't learn the first time.
The reason why I'm asking you this question, so ufikirie, because the WHO Secretary General, unajua WHO ama ni UN Secretary General, wamesema kuna pandemic ingine inaweza kuja yenye ni ngori kuliko yenye ilikuwa ya COVID.
Yes. The world, yes. Hapana.
Bro, check the news.
No, how did they, wamejuaje?
Because na watu wamejuaje? Si hata COVID tuliambiwa kuna kaugonjwa kametokea China.
Kwa hivyo wao ndio wamepanga.
No. They are entitled to inform the public and governments to plan effectively. So ukiona nikikuuliza hii swali ni sababu hii pandemic ingine ikikuja mnasema ni deadly kuliko COVID.
Kuliko hiyo.
Yeah, so probably kutakuwa na more curfew. Kutakuwa na more lockdowns.
Yes.
Unanielewa?
Umeniuliza story ya kazi.
Yes, mambo ya pesa umejipanga.
Pesa.
What did you learn? Because the reason why I'm asking you that is because very many people suffered economically during COVID for a myriad of reasons.
No. Yes, we did.
Reason number one ilikuwa kuna mtu alikuwa anafanya mahali kazi, kumekuwa na lockdown, kampuni yao imefunga, so hakuna si ndio?
Yes. Imefunga, yes. Hakuna job.
Wengine kampuni haikufunga, you're working from home or you're going to the office and you're being paid 40% of your revenue.
Yes. Ilikuwa hata 50% off.
Yes, ndio. There are those who had businesses.
Yeah.
So unapata mtu ako na biashara, customers tena hawana, hawako.
Yes. Hawametoka, hawako.
Si ndio? Haya, na kuna wenye sasa hawakuwa hata na kazi. So someone didn't have a job, they relied on inaitangwa menial jobs. Sijui kama nimeongea.
Menial jobs gani? Zile za kibarua?
Ndio hizo sasa, yani casual.
Kibaru.
Si we unajua casual ingine. You understand what casual sex means?
Does it have a meaning?
Yes, yani ni mtu umepatana tu na mtu, mambo sasa hata kazi iko hivyo.
Hiyo ni ile haina contract nini?
Ni aje kuja unisaidie kubeba hizi vitu, ndakupiga ki.
Ni leo tu.
So very many people really suffered economically.
Yes.
Kuna place tulikuwa tunaishi, watu wakahama mbaya. Unaona Matiplo ukitafuta sasa hivi, by the way, ukitafuta ma apartment huko uptown kuna maemti mingi, sijui kama unajua hivyo mpaka sasa hivi.
Kweli. Juu watu walichomoka waka.
Wakarudi mtaani, wengine wakaenda ocha, wengine wakarudi kujenga. So wewe mwenyewe, what economic lessons did you learn from COVID in terms of your behaviors? Sikuulizi in terms ya kutafuta pesa.
First of all, you see when Venye watu waliambiwa waache kutoka nje. Si ni juzi tu, like 2 years ago. Kazi pia watu wakaacha kuenda. So mimi nilirudi kwa bank account yangu kuangalia kama niko na savings. Kama kawaida ilikuwa zero, ilikuwa sifuri. So I had not saved. So kuna ako ka initiative Kenya kalikuja ka nilifeel I now need to start saving in case kitu ingine kama hii itokee, naweza survive miezi kaa 6 bila kama nimetulia.
Honda kuzoe 6 months ukiwa kwa lockdown.
Niko lockdown 6 months.
Yes.
Well, I started saving, but after some time I think nikaona COVID haikuji.
Ukaona hakuna COVID ingine itakuja.
So hata watu wameshinda kunicall niambia, "Hey, ni aje hii kitu yako, kwani uliwacha kuweka?" So nawaambia tu watulie, mambo itakuwa sawa. But nilianza lakini consistency ndio sina.
Let me tell you something that will happen. If another, no,
Usinistue, bro. Acha vitisho. Acha vitisho.
if another COVID deadlier comes, most of us will go back to our villages. I think serikali itafungua tu siku moja, sisi wote tuelekee huko.
Economy haiwezi kuwa juu na COVID ikuje. They one struggle, bwana.
Unajua Wakenya watu wengi tunataka sana kuishi hand to mouth. Na hand to mouth ya watu wengi ni ya kujiletea. Because of their, no, I'm telling you, for most people,
Haiwezi kuwa ya kujiletea. Sasa kama unafanya hiyo ya hiyo mouth hiyo siku, utasave saa ngapi?
Actually kwa ile pesa yote unapata, you should save. Do you know how much you should save?
So ukose kukula?
Ati ukose kukula, si utakula, si unapanga kulingana na hiyo yenye uko nayo.
No.
Wewe ni pesa ya kukula umekosa.
Wewe hujai nyoroshwa na shida wewe.
Sasa hiyo ni mambo. Wewe ni pesa ya kukula umekosa kweli? The reason you are not saving is because you think you're in charge of your life.
Kukula.
The reason watu wengi walipatikana sana, unafikiria wewe ndio una run show hii town. Unapanga pandemics, unapanga happiness.
Who is in charge of
So unafikiria venye unapanganga happiness yako ndio utapanga pandemic. For me, the lesson was this.
Yeah.
Of course, yes, on finance.
That's on finance, eh?
The lesson was you always need emergency money.
Unajua bro, it's okay to need emergency money.
You understand? And you see, most people don't think an emergency can happen to them. You know that that's why many people don't save.
Yes.
Because kila mtu anajuanga, vitu tu zitajialign.
The will to save is there, lakini saa shida hii Kenya yetu, you will save 1000 in the morning, then jioni upate shida ya thao tatu.
Yeah.
Sasa ile saving si ingine.
Shida gani hiyo? Unajua, by the way, ukipangia savings, unafaa kuzitoa wakati wa emergency. Ukitoa savings kwa pesa yako uweke kando, hiyo si pesa yako.
Unaweza pata emergency, mtu akupigia kwambie ni aje, niko mbaya jo, ndio mashiro ameenda, saa I need to changamka. Savings, bro, zitakuokolea.
So where is the emergency there? Whose emergency is it?
Sini yangu bwana ya ku
Kuchangamuka. Happiness na hiyo mambo yako si kuchangamuka. So for me, finances, and we need to tell young people and people of our generations that kusave mzee inafaa kuwa mandatory. Unaona venye naona Ruto anasema kukuwe na levy ya housing fund. Naweza taka kuwekwe kitu fulani ya mandatory savings.
Joke with that and a revolution starts.
No, I'm saying yes.
Ati mandatory saving. Sasa ati tuanze kuwalazimisha majamaa kusave huku.
So unaona hapa mahali tunafanya mboka hapa Trace. Ikifika hivi kuna do inakatwa inawekwa kwa savings. Ni yako mzee.
Kwa nini mnanisavia?
Eh? Because you are not saving by yourself. Actually, the government should consider doing that. Because uliona wakati wa crisis watu wanaanza kulilia watu wao nini nini. Saa hiyo ndio unaanza kutafuta watu wenyu, unaanza kutafuta marafiki, umekwama. You have a family, for example. If you have a family, let me shock you, and you don't save, a lot of bad things can happen to you and your family if a pandemic comes. Umesikia?
Nakupata bro.
So if another, kulingana na huyo venye wamesema kuna pandemic inakuja, usipojipanga master, sasa hii raundi na wamesema ni deadlier, so we will suffer more if it comes, okay?
You see, these are the realities. Zingine ni sawa kunikumbusha ndio, lakini ile unasema optimism bro, usifikirie ati vitu mbaya zinaweza kuja. Faith, imani ni nini?
Mumedanganywa sana na mapasta, mdanganywa sana na mapasta, mmedanganywa sana. Sasa mko na hiyo mindset. Okay? Optimism has to go with reality. You cannot be optimistic if you are not waking up to go to work to earn a living. What are you optimistic about? Lazima we mix na reality. Hiyo faith yako without action, huyo Mungu wenyu alisema nini is what?
Imededi.
You understand? Let me go to another aspect that really affected people.
And if you didn't learn, it's about relationships.
We?
Unanielewa?
Ehe.
Before COVID, watu wengi sana walikuwa na superficial friendships and relationships with their close people.
What do you mean superficial? Ni kitu imaginary ama ni nini?
Unajua sasa tuseme hiyo time before COVID ulikuwa na duel, mambo yako imetoka nini, umefunguka. Sasa we uko pale unaona uneed watu. Umeanza kujikalisha. Ushasikia watu wakisema huyo alijikalishaga.
Anajikalisha.
Aliacha kuongea na watu, alianza kufanya mambo na nini na nini. Sasa a crisis happened.
Yes.
Then the high flying job, the high flying contracts you are serving, hizo vitu zote ulikuwa unafanya zimenyongwa.
Zote.
Si ndio? Wale watu wenyu, na si lazima tuko na kitu high flying, unaweza kuwa hata ulikuja tao unafanya tu job kwa duka fulani ya masimu. Lakini sasa crisis imekuja ufanye hivyo.
Mboka iko.
Ile mkuchu ulikuwa nayo kidogo imepunguka.
Imekatika.
Imeanza kupunguka. Umeanza kupigia watu masimu. Watu nao wabebi masimu.
Kwa nini hawashiki simu and you guys were in a relationship?
Which relationship? How were you treating?
Si mlikuwa mnapendana?
No. How were you treating them before the relationship?
No, sikia. If I have a job and we are in a relationship with you, ikuwe ni ya kifamilia ama ikuwe ni relationship ya hii ingine ya mapenzi, alafu hiyo kazi ikatike, our relationship should continue.
Yeah. Yeah. Yes. No. You see, there are those people who necessarily wanakutoka.
Kwa nini mnanitoka?
Lakini saa ile wako na sasa ka crisis, wanaanza kupiga masi. So kama hiyo time watu wengi sana walikuwa rescued na mabeste wao na their family members.
Hapo ndio unajua familia.
So and yes, hapana, usijue familia hadi saa ile uko na ngori na wewe ukuangi there for the family. Unanielewa?
No, but they have to stand with me.
No. You see, that's entitlement. Na hiyo ndio kitu mnaambiwa muache. Wewe umesimama nao ama hujasimama nao? Why are you so entitled? Why do you need feel that you need to be helped? So my point is, for me, another learning curve ilikuwa ni by the way, I need to work on some of my friendships.
Yes.
I need to talk to a few of my relatives, tutengeneze mambo.
Yeah.
You need to create intentional friendships hata watu wa my relatives na nini.
Friendships and relationships.
Ndio kukikuwa na ngori uonekani, sasa ndio unaanza kuongelesha watu.
Yeah, huyo hakuwa na tuongelesha ile wakati alikuwa na kazi.
Lakini ile siku alifukuzwa Kileleshwa, akaenda Umoja, akaanza kupiga masimu, unaanza kuitisha jo mandizi ocha nini nini.
Alilala kwangu.
So work on your relationships, bro.
Sasa na mabeste sasa tunawakaje relationship nao? Si mabeste ni either wewe ni mtu wangu ama wewe si mtu wangu. What is there to work out?
Unajua sasa hiyo ubeste yenyu hapa town ya kukunywa pamoja, kuvuruga mafomu nani, hiyo ndio ubeste.
Si, kwani ubeste ni nini? Ubeste ndio ni kuniitia form, mimi nakuitia form zangu, wewe unaniitia zako.
No, we are not talking about socializing. We are talking, yeah, yes, we are talking about real friendships.
Oh, that is socializing, eh?
Hi, Jimo.
Sasa unataka
Nataka kuwaserve a product called Jonier. It is from Alsace in France, and we sell it at Le Decanter at ABC. Yes.
yes.
So please enjoy.
Hii ni zile mawhiski zinatisha watu, eh?
It's a single malt from France. Have you ever?
Nikitokea nayo.
Ni single malt mzee, si whisky.
It's a single malt from France. Have you ever heard of another single malt from France?
Yes.
No. Jonier.
Huko tunasikia tu ma cognac zinatoka huko na ma control.
Cognac.
Unajua control?
Control ni gani?
Master, tembea na mimi kidogo.
Cointreau is part of is a cognac, but we sell something that is very similar to a cognac. It's called Armagnac, and we have it here. It's called Armagnac.
Cliff, usishike hiyo kitu, onyesha. Don't touch it.
Ni nini, why you say, mbona unasema ni siku?
No. Unajua ukiangusha tena tunaanza mambo ingine hapa.
Shotedo it's Lubade or Lubed?
Lubed.
Lubed. Lazima kaulimi mzee ka itajiuma.
Mzee, peana hiyo pombe. You don't want accidents here, eh? Tupige shot.
Karibuni sana.
Tuendelee. Yes, thank you so much, eh?
Thank you so much.
You're very welcome.
Nice.
Nimeona hapa mko na vitu mingi sana zinaweza furahisha wale watu ambao mimi nakaanga nao.
Karibuni sana.
Ni
Nyinyi
Yes.
watu.
wote mmekaribishwa.
Si ndio?
I welcome.
Asante, asante Karo. Whisky, cognac si cognac tu. Single malt si single malt tu.
Hiyo mzee, sasa tena unasikia unajiuma ulimi. Tuachane na hiyo story ya single malt. Work hard. Think about the pandemic.
Yes. Yeah.
Okay? I was telling you, work on your relationships.
Yeah.
so that when a crisis come, you don't have to struggle.
To maintain.
Ushaona jamaa amepata crisis, lakini yeye ndiye anamobilize watu wamsaidie
Kwa crisis.
kwa crisis.
Si watu wengine wanaitana waseme, "Hey, Jaymo wako kwa ngori jo, kujeni."
Sasa unajua, yes, bas, if you build a solid friendship na nini na nini, relationship zako ziko intact. Ukiwa na ngori ni msee tu mmoja anatajua, hao watu wengine wote wata come through because wewe uko na.
Watajua.
Lakini kuna jamaa, yeah?
Hautaunda group. Hautaunda group ya WhatsApp.
Sasa utaundaje? Anaweza kusema na useme mumejichangia, ujieke number 1 Wilson Muirani
Majamaa jo niko kwa ngori. Nimejitolea thao 5.
5000 paid, na unasema ni paid na ni wewe unachukua. So you won't be able to do that. So work on your relationships very solidly, mzee.
Do you need a crisis so that you know your genuine friends or people?
No. Why? There are so many people who say,
But how will you confirm that they will stand with you?
because we have this stupid mentality to think that once people help you, they have stood with you. Strangers can stand with you and they don't know you and they don't care about you. But for friendships, it has to be, it's an all-round thing, master. Ni ya kila kitu, ni wakati wa happiness, nini, kila kitu iko hapo all around. Unanielewa?
Juu unajua sahii ubeste mzee iko na siasa mingi sana.
Oh, umediscover hivyo.
Yeah.
Ehe.
There are a lot of politics. Sana sana when it's a group of mutual, mnaweza kuwa mabeste kaa watano ama wasita.
Don't call stupid and mere gossip as politics. Politics is a respected name, but continue. Yeah.
So they're introducing cheap politics in ama ni village politics in the friendship.
Yes. In friendships. Ndio hiyo. Yes.
So tunaweza kuwa sisi ni mabeste, alafu jamaa mmoja tu akuja niambie, unajua Jaymo ni beste yetu, lakini nataka tu tumuelewe vile yako. Yeye maziwa yake yeye hufinya haraka sana. Akiget hata yeye hatuitangi, yeye ukula. Lakini saa yenye kuna ngori anakujanga kukaa na sisi. Lakini ni rafiki yetu.
Na mbona, why don't you summon that person?
Sisi ni beste yetu. Saa
Yes, sasa kama hamwezi summon the best yenye mwambie, by the way, tumeona wewe ukipata do you never spend on us, but sasa ile uko kwa ngori wewe tutafuta. You need to change your ways.
na akijam
Na what is the essence of friendship? Kama best yangu hajawahi kukasirisha, then mko mnadanganyana mbaya. Mungu moja.
beste yako haiwezi kujamisha.
Kama ule mtu una claimingi umempenda, I hear you msupa nasikia msema the relationship has ups and downs.
Msupa, msupa. And downs.
There are moments of happiness and huyo ni huyo mtu unaita BFF.
I would, yeah. And sadness.
What about your mere friend? Si lazima kunasemekanaga kwetu mahali natoka, wanasema what do you call mathanwas in an axe, the one for kuni.
Nadhani access. Yes. Shoka.
Wanasema mathanwa zilikuwa zinabebwa na kiondo na wamama.
Zilikuwa zinawekwa, Eh?
Unanielewa?
Yes.
Wanasema mathanwa mbili ziko kwa kiondo moja, haziwezi kosa kugonga.
Yes. Lazima zigongane.
Unanielewa?
So mnalinganisha ubesti na madhano.
Si ndio hivyo? So if you get that point, then you'll, so for me, my take out is, if you went through COVID and you never learned a lesson about sorting out your relationships, then if another crisis comes, utakuwa peke yako.
Yeah. Yes. Because you also know kuna watu hawakuwa single before COVID. Then when the pandemic hit, kukakuwa na lockdowns nini nini 1 2 3, mtu haezi toka.
Yes.
Mtu labda ako kwa wazazi wao, ama labda deme yako sasa ameenda kwa chali yake. Ameanza kuishi na yeye. Wewe unashinda umemuita, anasema siwezi.
Na tena unajua pia wengine poverty. Poverty ilihama.
Poverty inaingililia wapi?
Unajua kuna mtu pia alihamia kwa mtu mwingine juu ya poverty. Unaona hiyo time
Oh, it was a ni kama refuge, inaitwa hiyo refugee camp.
asylum mzee, unaingia asylum kwa Cliff sasa.
Yeah, ni kusika
Pata mtoto ameingia kwako, ameseek asylum, kidogo kidogo ameget papers.
Yes.
Ameanza kuwa resident kwa hiyo nyumba.
Ni resident huko. Yeah.
Umenielewa? So even that time, even for what I call a relationship sasa za chali na dem, hiyo time most of them were tested.
Za wapenzi. Sana, sana kwanza. You know, hapo kwanza iko na test ya finance, iko na test ya patience, juu the moment pia mlikuwa mna mtu alikuwa ni mtu wako, hamkuwa amezoea kukaa kaa na yeye.
Unajua? Yes. Yes. Yes.
So imefika hiyo point ya pandemic, na kulingana venye mmefikanisha hawezi enda.
Yeah. So for me, after pandemic, what I learned is you need to know how you live with your spouse ama your girlfriend or whoever it is.
Juu hapo watu pia walijuana sana.
Unaona, so saa hii ni poa mjuane ndio ujue hii nyang'au Kukakuwa na another deadly pandemic, would I be willing to stay under one with this person Yes, unanielewa?
to stay under one roof in a lockdown for 2 months?
And of course, before we wrap up, kulikuwa na general overview ya life.
Yeah, kulikuwa na hiyo pia.
What did you learn?
The general overview.
Yeah.
God, it is every man for himself, God for us all.
That's what you learned?
Yes.
Why? By the government was there for us. Mutahi Kagwe was giving us updates and arresting people.
No, but those were just updates.
Yeah.
And arresting drunkards. Hakuna kitu ingine, but nilijua we jipange tu yani kivyako.
Ukwanga umejipanga.
We kivyako, usiseme ati serikali itakuja ati kuokolea ama watu wenyu. Ni juu saa kina madhe wako huko ocha. Hata mi wenyewe wanaogopa hata kunipigia simu juu I am affected more.
Yeah.
Bro, niko kwa apartment. Wao at least wanaweza zunguka huko na mang'ombe ni nini.
Yes.
But wewe mwenye uko huku hii side ingine ni ngori.
Mi pia kitu nililearn ni ati hiyo time, unaona hiyo time ya crisis, lazima ujue venye pia unaishi wewe mwenyewe, your own mental health itakuwaje.
Mental health. Juu pia watu walianza sana kunyonga hiyo time, kunywa pombe.
Kunyonga ujue kwa
Wanakata sana, juu uko solo tu kila sasa uko solo, msupa ako sijui wapi alilokiwa down.
Yes.
Huwezi ita mtu. Pia majirani walijuana sana. Ishi poa pia na
Commandments zilitumika sana.
nyumba kumi really worked that time.
Yes. And also for me kitu ingine nililearn pia ni ati unjue ile kazi unafanya, if you can change jobs. Nililearn pia kuna kazi unaweza kuwa ukifanya, you want to move during a pandemic.
Yeah, true.
Unanielewa? So yeah, so you also need to know, do I work in an essential category or the category that I work?
Yeah, I remember essential guys. Yeah. Na pia kuna watu waliambiwa, wewe hii kazi yako unafanyanga hapa kwa ofisi, you don't feel like the company really needs you, so we pumzika.
Unajua ni watu wa gani? You know, the pandemic exposed the lazy guys in the companies.
There are lazy people in working companies.
Yes. It also exposed the unnecessary people in companies.
Unnecessary employment.
Yes, kama hiyo siku ulikuwa unafanya kazi wakakwambia we simama na kampuni ikaendelea, you need to know hao watu by the input yako.
We wacha. Kazi yako haina maana.
Yeah, so the lesson was, if you're working somewhere, you need to be very indispensable because of the value that you give your organization.
That you give to the
Lazima ujiulize, COVID mimi ilinifunza kukikuwa na ngori nitakuwa kwa listi ya kwanza ya watu kuambiwa watu waende, ama nitakuwa wale watu watabaki na kampuni mpaka sasa tuseme kampuni inakufa, endeni nyumbani.
Nyi work from home.
You need to ask yourself, do you give value to your organization or don't you give value to your organization?
That is very, very crucial. Yes.
Sindio? Thank you much for watching. This is the BarTalk Podcast, courtesy of Trace Eastern Africa, Trace FM, and we are inside the Le Decanter Limited, hapa ABC Place. Please come and get all your awesome drinks. If you want to make people happy like me, please, you need to visit here. They have the best wines, the best cognacs, the best whiskies, and the best gins, all from France.
Yeah. The single malt.
Thank you so much.